We cha kufanya chutama, hata kama nimekukemea vyovyote vile, ukichutama utaendelea kuheshimika. Usijaribu. Nimeona aka katoto na kama, nguvu yako, nguvu yako, nguvu ya kunyamaza, nguvu. Usijifanye unaweza ukazungumzia watu ukajifanya mjuaji kwa unajua kuonya na kufundisha watu wote. Nguvu ya kunyamaza. Wewe nyie watoto, wewe chutama. Jenerali CDF la mbinguni likiongea, chutama. Ujue aliongei tu kwa kukurupuka tu fulani. Fuata vizuri hii clip, fuate vizuri hii, fuate vizuri hii, itakuacha uchi siku nyingi sana hii. Mimi hapa nilipo nilishakatwa koromeo, kuua mwanangu mlishanikata koromeo, kimebaki ni kichwa tu kinaongea. Mkitaka vunja na kichwa hiki, na hiki kichwa. Mlishakata koromeo na yote namtolea Yesu.
Yote kwako Baba,
Yote kwa Yesu,
maisha yangu yote
oh, yote kwa Yesu, yote kwa
yote Baba, yote natoa,
Mwokozi, natoa sasa.
yote natoa,
Yote namtolea Yesu, nainamia kwako.
Ya nataka nitoe ufafanuzi wa kina kuhusiana na ni kwa nini nilitumia maneno makali kukemea nyimbo mbili za Matha Mwaipaja, Nifundishe Kunyamaza na Sipiganagi Mwenyewe. Kwa nini nilitumia maneno makali kuzikemea nyimbo mbili za Matha Mwaipaja, Nifundishe Kunyamaza na Sipiganagi Mwenyewe? Na kwa uchache niligusia na wimbo wa Boni Mwaitege, Maisha ni Foleni, kila siku inasogea polepole au taratibu. Nitakuja kuifafanua. Si mara ya kwanza kufafanua nyimbo kwa namna moja ama nyingine. Niwahi kufafanua wimbo wa Rose Muhando Ni Bebe, niwahi kufafanua wimbo wa Bahati Bukuku, sema kwamba dunia haina huruma, na nyingine nyingi nyingi za kina Christina Shusho semazo amenifanya ning'are. Wakati pengine unatumia njia zingine kabisa ambazo ye mwenyewe hakukuumba hivyo wewe kujiona au kusemwa umeng'ara. Chonde machawa, msicomment machawa mnao comment kwa title. Chonde chonde, comment walau hata baada ya utangulizi tu huu au summary hii ambayo naizungumzia hapa, vitu nitakavyogusia, walau comment hata baada ya kukusomea tu kabla sijachimbua kwa undani. Na niseme hivi kwamba inawezekana hawa akina Matha Mwaipaja, akina Boni Mwaitege, akina Christina, akina Rose, akina Bahati Bukuku, akina Joe Devi, akina Mwamposa, akina Musa Suina, nani mwingine yoyote ambaye naweza nikamgusia kwa namna yoyote ya wazi ama isiyo wazi. Inawezekana mkawaita ni waimbaji wenzangu, ni watumishi wenzangu. Inawezekana kweli ni watumishi wenzangu, inawezekana kweli, lakini mjifunze kutambua vyeo vya kiaskari. Mjifunze kutambua vyeo vya kiaskari katika ufalme wowote, kwamba ma CDF na majenerali tunapoongea, ma constable na makoplo wanahitaji kupiga tu saluti, mambo yaende. Ikiwa utajua mimi ni askari, utaniita ni mtumishi mwenzao hao niliyokutajia, ama ni waimbaji wenzangu ama ni maaskari pamoja nasi katika ufalme. Ujue kila kikosi huwekewa kamanda, huwekewa kiongozi, lakini pia vema ufahamu ma CDF wa ufalme wa mbingu, majenerali tunapoongea, maconstable, makoplo wanahitaji kupiga saluti ili mambo yaende, wala hawahitaji na wao kujipanga kubishia ama kupangua maelekezo au maagizo ya amiri jeshi mkuu ama CDF wa ufalme wa mbingu. Ikumbukwe, ifahamike katika Ezekiel 3:17 anasema, mwanadamu, nimekuweka wewe kuwa mlinzi au askari. Na katika Timotheo Paulo anajaribu kumwambia kwamba ni askari gani aendaye vitani. Sisi ni maaskari tunaopanga vita. Kwa hiyo jifunze kugawanya na kujua mamlaka. Ujifunze kujua tofautisha umaarufu. Constable, corporal anaweza kuwa maarufu kwa kuruhusu magari kwa tindo za ujanja ujanja, akawa maarufu kuliko CDF, kuliko jenerali. Lakini hiyo isikupe picha maana ya kwamba basi ana uhalali wa kupangua au kupinga maelekezo au maagizo ya bosi wake. Baada ya ufafanuzi wa mdogo, nikwambie, nianze na jambo moja, ni summarize hapa. Chawa, chawa, comment baada ya walau kusikiliza haya machache ambayo nitayagusia. Chawa, machawa, mnao comment kwa title tu, mnao comment kwa title tu. Ukisoma tu title umeshaanza kazi ya uchawa na kutukana. Sikia, moja, hakuna mahali Mungu alimpigania mtu bila muhusika kuwajibika kwa namna moja au nyingine, au mtu mwingine kupigana kwa niaba yake. Hakuna mahali Mungu amewahi kupigana mwenyewe. Musikie sasa, musikie ma CDF wa mbinguni sasa, tunaongea, tunaweka vizuri sasa, majenerali sasa, tunanyosha sasa lula, tunanyosha lula. Hakuna mahali Mungu alipompigania mtu bila muhusika kuwajibika kwa namna moja au nyingine, au mtu mwingine kupigana kwa niaba ya mtu huyo. Hakuna mahali Mungu alipopigana mwenyewe, Mungu kama Mungu peke yake, bila kuwa na mtu atakaye kwenda kupigana kwa niaba yake au kupigana pamoja naye. Utulie vizuri chawa, chawa, utulie vizuri na kusomea maandiko. Maandiko yote mliosoma na yasoma hapa. Sikia chawa, sikia chawa, tulia vizuri, tulia vizuri. Jenerali CDF la mbinguni inaelekea kustaafu na kumaliza kazi. Kwa najaribu kuweka vizuri mambo ili muje mjifunze kuheshimu mamlaka za kimbingu. Sikie vizuri hiyo, sikie vizuri hiyo. Moja, nimekwambia hakuna mahali Mungu alipigana mwenyewe bila kutumia mtu, bila mtu kuhusika. Mbili, kwa nini sasa nitumie nguvu kubwa kukemea au kumkemea? Kwa nini niite nitumie neno pepo mchafu? Kwa nini nitumie neno pepo mchafu? Na tatu, kwa nini nikemee hadharani? Kwa nini nikemee hadharani? Nimekwambia chawa, tulia walau kidogo, tulia walau kidogo, sikia, poteza MB kidogo, ili kazi yako ya uchawa unaifanya kwa akili nzuri, unaifanya kwa akili nzuri, ukiwa umejua nguvu zote za unayemshambulia. Chawa, sikia vizuri. Mbili, kwa nini sasa nitumie nguvu kubwa kukemea kama nao ni maaskari pamoja? Kwanza kuita maaskari pamoja nami itakuwa nyie kama mnawajua, kama mnawajua. Mimi sijui, sijui.
Nikifananisha vingi siwajui kama tuko pamoja, siwajui, siwajui, sisemi hatuko pamoja, siwajui, pengine nitathibitisha huko baadaye. Kwa nini kutumia nguvu kubwa? Mbili, kwa nini sasa nilitumia nguvu kubwa? Najua wengi hamjasikia hapa, mtasikia hapa na mtaanza kufuatilia kule nilikoongea. Kwa nini tumia nguvu kubwa? Na nikiona pengine hamupate vizuri kwa sababu sikurusha kwenye channel yangu moja kwa moja, iko katikati ya ibada, kwa kuna waliokata. Kwa nikiona ampati nitawaletea kwenye channel hii ambayo wengi mnaisikiliza kwa utulivu. Kwa nini kutumia nguvu kubwa kukemea? Kwa nini kutumia neno pepo, kumuita pepo? Na tatu, kwa nini kukemea hadharani? A, moja, ni vyema ufahamu hapo niko point ya pili, point ziko kama sita hivi. Moja, rafiki hukemewa. Rafiki kabisa, marafiki kabisa, kama hao ni marafiki zangu, ni maaskari pamoja nami, maaskari hukemeana, maaskari wa ufalme wa Mungu kabisa. Nitakupa mifano. Maaskari hukemeana. B au mbili ya point namba 2, kuita pepo mchafu ni neno dogo kuliko kuita shetani rudi nyuma. Nitakusomea na lingine. C au tatu katika point namba 2, kukemea hadharani imetakiwa iwe hivyo kwa ajili ya kuponya na kurekebisha watu wengine ambao wanaweza wakawa wamepotezwa na maudhui hayo, waweze kujua yalikuwa wrong, hayakuwa sawa sawa. Takusomea na maandiko kadha wa kadha, na hata yale yasemayo ndugu yako akikosa, nenda ukamwonye. Nitakuonyesha maana yake ni wapi unaenda kumwonya akikukosa kwenye mazingira gani. Pointi namba 3. Pointi namba 3 katika vitu ambavyo nitaviangalia nitavichambua. Hakuna mahali Mungu alipigana mwenyewe. Nitakusomea vitabu vyote mlivyosoma na kusema Mungu amesema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sasa nitakusomea style na njia alizowapigania wakanyamaza kimya. Point namba 4, nitakuonyesha madhara ya maneno mazuri ila yasiyo sahihi. Madhara ya mwimbaji mhubiri kutumia maneno mazuri yanayopendwa na kufurahiwa na watu na makahaba wengi. Makahaba wanapozini wanaweka na kawimbo hako, wanaweka na mahubiri hayo, wametoka kuzini, wanakunywa pombe, wanaweka na kawimbo hako ambako hakawaparuzi, hakawachomi mioyo, akafanyi wageuke na kuacha huo ubaya. Nitakuonyesha madhara hayo kwa kusomea maandiko kadha wa kadha, maelezo, maandiko ambayo uyakubali uyakatae. Ukifanya kama aliyewahi kuumia utaumia, ukifanya kama aliyewahi kupata faida utapata faida. Lakini 5 ilikuwa iwe mwisho, ila nisome tu mapema kwa sababu pia nimeweka hapa 6 hivi. Pointi ya 6, hatimaye nisome ya 7. Pointi ziko 7 hapa, nakwambia 6 ziko 7. Pointi ya 6 hii, zingine hapa nimetaja wrong, lakini uzifahamu pointi ziko 7. Onyo, tahadhari. Ninapoonya jambo najifahamu mimi ni nani, najifahamu nilivyo vyeo ambavyo nimetunukiwa na mbingu. Najifahamu. Napoonya jambo, nikikutaja jina au nikataja kitendo chako, kwa mujibu wa Biblia inavyoruhusu tutaje. Acha misheria yenu ya kishetani ambayo inafuga uchafu na makusudi maovu mlio nayo. Kwa mujibu wa Biblia, nikikutaja jina au nikataja kitendo chako, mtu kama mimi unahitaji uchutame, unahitaji uchutame. Vinginevyo naweza nikakuacha na matobo matobo, nikakusambaratisha, hata kama mtatumia magereza, usalama wa taifa, polisi, serikali kuniandama, ila nitakuacha nimekusambaratisha, nimekuacha matobo matobo. Kwa hiyo ninapoongea mtu kama mimi, jua sina chuki, sina hila, sina kusudi baya. Otherwise naweza nikakuacha matobo matobo kama mahali ambapo maaskari wanajifunzia kulenga shabaha, kwenye kisanamu ambacho maaskari wanajifunzia kulenga shabaha. Jifunze kusoma alama za nyakati, usianze kubweka bweka na kunya kama bata. Nikishaongea mimi, nikishaonya jambo, jua ni kiumbe nisiye na hila, nisiye na chuki juu ya ubinadamu wako, juu ya umaarufu wako, juu ya mafanikio yako. Pointi ya saba, tafanua kidogo ukimya au kuwa kimya. Kuwa kimya, kuna sababu tatu tu za kuwa kimya au kimya au kunyamaza, wala si maana ya neno hekima. Kunyamaza sio maana ya neno hekima, bali kunyamaza, a, ni mwoga kwa kuwa una skendo unayoijua kabisa, na mimi nikiropoka au nikiongea hapa watafumua skendo yangu, ile ndio inayopelekea kuwa kimya. B, kuwa kimya ni mnafiki, unataka uwe mzuri kote kote, wakati kuna eneo linaumia au kuna mtu anaumia. Tatu, kuwa kimya ni una masilahi na kinachoendelea, una masilahi na kinachoendelea, kwani Mungu ametaka upige kelele wala usiache. Hiyo ni Isaya 58 mstari wa kwanza, anasema upige kelele usiache, uambie watu wa Mungu makosa yao na Yakobo dhambi yake. Waambie watu wa Mungu makosa, upige kelele usiache, hata machawa wakiinuka. Inatosha sasa, nyamaza, mwachie Mungu, nyamaza, usipigane mwenyewe, mwache Mungu apigane. Biblia yenyewe haiungani na machawa, imesema usiache, piga kelele, usipige kelele ndogo kama wakanga unasikia wanapiga hapa nashindana nao. Inasema piga kama tarumbeta, upige iwe juu sana. Na katika Mathayo inasema utakalolisikia kwa siri, kila utakalolisikia kwa siri tangaza juu ya paa. Sasa nianze kukuchambulia maneno haya. Chawa sasa, chawa, ungeweza ungesikiliza pia sasa maandiko ninayosoma. Chawa, ungesikiliza maandiko ninayosoma ndipo comment. Lakini kwa sababu kazi yako ni ya uchawa, unaruhusiwa sasa, anza kubwatuka mitusi hapa, ila ni vema usikilize maandiko ninayokusomea. Rafiki, hata tufanye sasa, au ni maaskari pamoja nami, ni watumishi wenzangu, ni waimbaji wenzangu, tufanye hivyo. Marafiki hukemeana, hukemeana, hukemeana. Mithali, chawa, tulia kidogo, tulia chawa, sichelewi chawa, sichelewi, sichelewi chawa. Muna majeshi, muna risasi, muna magereza, muna usalama wa taifa, muna serikali, yote inawaunga mkono kwenye uchawa na kazi nzuri kubwa mnayofanya ya kuumiza watu wa Mungu, alafu kuwanyamazisha kwa maandiko. Nitakuletea maandiko, nitakuletea clip inayosema Biblia ni kitabu cha kishetani. Biblia yenyewe haina tatizo. Tafsiri ya Biblia walioleta mashetani inayotumika ndiyo imekigeuza kiwe kitabu cha kishetani, ila mimi nakitumia kwa nia na kwa kusudi na kwa picha ile ile. Sasa hapa tusianze mjadala. Chawa, umeshapata la kusema. Subiri sasa nitakapokuja kukunyosha na maji ya moto na pasi ya moto, chawa, utaona utakavyolia pufu pufu pufu, kwa sababu jenerali inawezekana yu karibu na kumaliza kazi yake na kustafu. CDF la mbinguni pengine liko tayari na kustafu, na lisipostaafu, mamlaka na enzi yote ya uonevu na uovu inawezekana itaenda kukomea hapo. Mithali 28 mstari wa 23. Kama ni marafiki hao, ni maaskari pamoja nami, ni watumishi wenzangu, basi Mithali 28 mstari wa 25 nasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake. Kama kwa nini ulitumia maneno makali sasa? Tatizo lako uwasilishaji.
Tatizo lako unaweza ukawa unachosema ni cha kweli, lakini uwasilishaji. Haya, amkemeaye mwenzake hatimaye, sio leo, sio leo, sio kwa machawa, kwenye akili za kichawa hizo, sio leo. Leo hawezi kupata kibali, leo mtamwita ana hekima, lakini hatimaye baadaye atapata kibali. Mithali hiyo 27 mstari wa 17 sema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, kinalika, kinapiga kelele, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chawa, umesikia hiyo, umeimeza hiyo, umeimeza hiyo. Tukana, lakini wakati ukweli unao moyoni, kwa sababu jeuri yenu ni usalama wa taifa wako nyuma yenu, serikali iko nyuma yenu, magereza yako nyuma yenu, mahakama ziko nyuma yenu, polisi wako nyuma yenu, wako tayari kumwadhibu, kumuumiza mtu yoyote atakayekuwa anawaonyesha njia isiyo na majuto. Jambo la pili katika pointi, kwa nini utumie nguvu kubwa kukemea? Kwa nini umuite pepo mchafu? Kwa nini ukemee hadharani? Jambo la pili, kwa nini aitwe pepo mchafu? Kuita pepo mchafu ni jambo dogo kuliko kumuita shetani, kuliko kumuita shetani. Mathayo Mtakatifu, nikusomee kidogo machawa, na hii muisambaze, tumieni huyo mtoto, wajui umaarufu na umuhimu, wajui umaarufu na umuhimu, kwamba vinyimbo vyao wanaviimba ili wapate ulaji kwa makahaba, kwa wauaji, kwa makatili. Muuaji akiwa ameua ndio anashushia na kawimbo wako, barikiwa usipigane mwenyewe, mwachie Mungu apigane. Ye kaua. Barikiwa samehe mara 70, mwachie Mungu apigane. Takusomea maandiko yote uweze kuelewa hata hiyo 7 mara 70 na wapi waliwahi kusamehe pasipotakiwa kusamehe kwa namna hiyo ya kuyaacha mambo yawe hivyo, na Mungu aliwafanya nini? Tulia chawa sasa hapo nikuweke vizuri. Tukana ndio, lakini sababu sasa mimi naweza kukufanya nini? Magereza mko nayo, mahakama iko mikononi mwenu, polisi wako mikononi mwenu, serikali iko nyuma yenu. Nitakufanya nini? Nitakufanya nini? Petro akamchukua akaanza kumkemea Yesu akisema, Asha Bwana, hayo hayatakupata. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma shetani, ukikwazo kwangu, maana huya wazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Nimeviita vinyimbo hivi vya kipepo, vya kipepo, vinaimbwa na mapepo. Ni neno gumu hilo kuliko hili shetani mwenyewe. Shetani Yesu aliyekwambia Mafarisayo na makuhani, enyi manyoka, wana wa majoka. Tunatumia maneno ya star, bado machawa mna subiri. Jambo la tatu, kwa nini ukemea sasa hadharani? Hapo nasoma maandiko mawili yako yanaingia kwenye pointi zote mbili. Galatia sura ya pili. Napita, naenda tu kwa spidi hapa, naenda kwa spidi utaelewa. Sura ya pili mstari 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, sio kwa siri, nashindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili adhabu, mauti, kupigwa, kuuawa, kunyongwa, kufungwa. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao wakarudi nyuma, akajitenga huko huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa, unataka Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si Wayahudi, Kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Na alimkemea mbele ya wote. Kefa na vimanyang'ao hivi, Kefa na vimanyang'ao, Petro mwamba, nitajenga kanisa juu yako, milango ya kuzimu haitaliweza. Kefa anakuja kukemewa na jenerali na CDF la mbinguni nalosema sikustahili mimi kuwa mtume, lakini alifanya kazi kupita wote, na ananena kiwazimu, wao ni mitume, mimi ni zaidi. Kuna mchezo sema linasema Yesu ni jiwe kuu la pembeni, mimi ni mkuu wa wajenzi, kila nayejenga angalia ajengavyo. Yesu ni jiwe, mimi ni mkuu wa wajenzi. Linasema awe malaika awe au sisi, atakayewahubiri kinyume na tulichoongea alaaniwe, au ametoka mbinguni na mbingu zinapiga saruti. Je, nao unabaki mimi Petro nilikuwa niliachwa na Yesu, mimi ndo niliachiwa chunga kondoo na lisha kondoo. Ukipotoka Mungu anainua majenerali, anainua ma CDF, wana uwezo wa kunyosha mambo. Halafu wewe hivi vimanyang'au hivi, vimanyang'au hivi, vichawa hivi, vinapokemewa hivi, vinapooshwa hivi, vinapoonyeshwa hapa sio mahali pa kukaa, mnaviinukia machawa kuvisaidia na kwamba mnaweza mkamnyamazisha CDF General, jenerali wa polisi ya mbinguni, CDF wa mbinguni, naweza mkamnyamazisha. Naenda pointi ya tatu. Hakuna mahali Mungu alipopigana mwenyewe. Pointi ya pili, ya tatu utaweka mwenyewe vizuri. Hakuna mahali Mungu alipopigana mwenyewe. Tuanzie Kutoka 14 mstari wa 14 hadi 16. Hayo maandiko mnayosoma hayo na mengine hamsomi, nitawasomea. Kutoka 14 14 hadi 16. Kutoka 14 14 nasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tuende sasa, atakapokuwa napigana nyie mtakuwa mmelala, nyie mtakuwa mko mnaomba, nyie mtakuwa mmemwachia Mungu. Mstari wa 14, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Acha kulia, mimi sitafanya mwenyewe kule. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasilale, wasiendelee kuomba, waendelee mbele. Wanapoendelea nini kifanyike? Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Alimwambia Musa, endelea kuomba, nitapigana kule. Endelea kuomba, nitapigana kule. Laleni ndani, nitapigana kule. Endeleeni na biashara na kazi zenu, nitapigana kule. Waambie wana Israeli waendelee mbele. Nawe Musa, inua fimbo, nyosha, piga maji yagawanyike. Mungu hupigana pamoja na mtu. Mungu hupigana pamoja na mtu, na nitakuonyesha maandiko ambayo Mungu aliwaagiza watu wapange vita wakapigane, na Mungu atakuwa pamoja nao. Haya, andiko la pili mnalosoma manyang'ao, mitoto ya mashetani na majoka, ili mjaribu kunyamazisha jambo jema, muendelee na mambo machafu na msikemewe. Tusome jambo lingine mnayosoma Kumbukumbu 1:30. Wengine mnayosoma Kumbukumbu 1 mstari wa 30. Somea maandiko yote. 1 mstari wa 30. Najua mmeshanielewa. Mmeshanielewa. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Hapa nisikusomee maandiko mengine aliyokuwa anaenda kupigana Musa. Turudi pale pale alipowafanya wa Misri. Musa aliendelea kuomba, Mungu anapigana mwenyewe kwa Farao. Uoni Musa kuna mahali anatoka kwa Farao, anashindwa hata kwenda nyumbani, kwenda mlimani, kwenda kwa Farao, kwenda kwa Waisraeli. Biblia inasema anasimama njiani na Haruni. Kote wanasema Musa, kwa nini umetufanya harufu yetu iwe mbaya? Musa anaenda analia kwa Mungu, Mungu anasema rudi kwa Farao. Musa mpaka wakati mwingine anaambiwa na Farao, ukiniona unakufa wewe.
Mungu aliwapigania, walikuwa kwenye maombi kanisani, walikuwa kwenye biashara, walikuwa kwenye kazi, wamemwachia Mungu atafanya. Mungu alipigana na wale ambao na wenyewe kwa namna moja nyingine walikuwa wanatafuta pa kupita, nini kifanyike? Wanamuomba Mungu, tuongoze, tufanye nini, kifanyike nini, tupite wapi, iweje? Wanapita. Mungu huko hajafanya, wenyewe wameshafanya huku, na Mungu anaingilia kati kuweza kuwasaidia. Andiko lingine, Yoshua 10, Yoshua 10:14. Vumilia chawa, huwa mnayataka, bila shaka Mungu anawaruhusu mfanye uchawa wenu ili walau mfafanuliwe. Sasa haya, tumeshakuelewa sasa. Unasema sana, nasema sana kwa sababu ndo mnaelewa vizuri. Yoshua 10, nafikiri Biblia ni neno moja. Haya maandiko neno moja. Tao vyote vina maana moja na kusudi moja. Ilisemwa sana ili muelewe. Yoshua 10:14 nasema, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikiza sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Swali inakuja, alipiga vita mwenyewe? Israeli walilala, walikaa tu, hakuna aliyekuwa anapambana kwa niaba yao. Nimekwambia hakuna mahali Mungu aliwahi kupigana mwenyewe. Alikuwa na watu, aliwapanga watu, aliwatuma watu, au alituma mtu kwa niaba ya watu, na alimtuma ambaye alikuwa tayari kuhakikisha haoni uonevu na dhuluma ikiendelea. Pite kidogo hapo, pite kidogo hapo. Sasa somee Yoshua 18 mstari wa 3. Yoshua 18 mstari wa 3. Yoshua 18 mstari wa 3. Chawa, kuna kitu utaelewa hapa. Mstari wa 3. Yoshua akauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Hata lini mtakuwa walegevu? Mtakuwa walegevu katika kuingia. Sio Bwana yeye atawaingiza, sio Bwana yeye atapigana. Wako wana wa Yusufu wanasema nchi hii tulio nayo, nchi hii ni ndogo. Akasema kama ni ndogo, nendeni mkapigane, kawaondoeni watu pale Wakanaani wale, kawaondoeni ndo mkae. Usome 17 mstari wa 14. Ni kadogo tu, ukasome pale. Wanalalamika sisi ni padogo, anasema hapa tulipo tumepigana ndo tumepapata. Kama ni padogo, pandeni milima ile mkapigane, kateni miti mkapigane Wakanaani wale, muwaondoe, ndo mtapata eneo kubwa. Sio munililie mimi Yoshua kwa sababu niko karibu na Mungu, na nyie pambaneni. Kuomba wote tuombe na tutafute njia ya kufanya ili mambo yawe yatokee. Andiko la mwisho hapo, Nyakati 20 mstari wa 15. Nyakati wa pili 20. Andiko la mwisho hapo. Najua umeshanielewa, lakini hamtachelewa kwanza kusoma maandiko mengine haya. Nyakati wa pili 20. Nyakati wa pili 20 mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Mimi sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Babao. Nitakwambia madhara ya nyimbo kama hizi. Nifundishe kunyamaza. Nitakwambia madhara. Kwa nini naishughulikia kwa nguvu kubwa? Nitakwambia madhara. Haya, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Walienda kulala, waliendelea kuomba ili Mungu akapigane. Mstari wa 21 na 22. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watu akaweka watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi.
na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu mbele, Bwana akaweka waviziao. Usikie, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Alipigana mwenyewe, alipigana yeye alipigana, sio aliweka waviziao. Hawa wakawa wanaimba na wakawepo wanaovizia mbele ya jeshi, sio wako nyumbani. Mbele ya jeshi lazima uweko wajibu ambao mtu wa Mungu utakuwa unawajibika kwa namna moja na nyingine. Ndio wakati Mungu amewahi kupigana bila watu kujitupa moja kwa moja, lakini nitakuonyesha maeneo maelfu ya maeneo ambayo watu wa Mungu waliingia kwenye vita, na hao wanaitwa mashujaa wa Mungu. Akina Yoshua walisimamisha jua waipige vita, na Mungu aliwaambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kina Daudi wanasifiwa kwamba baba yako ni mtu wa vita tangu ujana wake, hutamweza, na ndio magwiji hao wa neno la Mungu. Machawa nyie, mmenionyesha duniani, mmenionyesha licha ya maumivu mlioniumiza, ila mmenionyesha hata kuongea, kwa sababu nachoka. Na nikishaongea klipu kama hii hamta comment, mnasubiri nyingine. Shetani kawaandaa kweli kweli. Haya, maagizo ya Mungu ya kutaka sisi tupange vita wenyewe ama tupigane wenyewe, yeye atatusaidia, yeye atakuwa pamoja nasi. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12. Tupange vita, yeye atatusaidia na atakuwa pamoja nasi. Ila vita tuvipange, tupange sisi. Timotheo wa kwanza 6:12. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Piga vita vizuri vya imani. Piga vita, sio niombe mimi Mungu ni wewe usipigane, nipigane mimi mwenyewe Mungu. Hapana, piga vita, piga vita. Wakorintho wa pili sura ya 10, Wakorintho wa pili sura ya 10, sura 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita tunavipigana, hapigani Mungu. Chawa, machawa. Efeso 6 mstari wa 10. Efeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nalowasumbua hapo ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa juu wa fahamu za juu za wanadamu, lakini unaofanya vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa kuonekana wa mwili wa nyama hizi. Mimi nikwambia, macho haya ni ya rohoni, haya macho ni ya rohoni, pua hii ni ya rohoni, mikono hii ni ya rohoni, mwili huu ni wa rohoni. Kwa jinsi gani? Mungu ni roho. Unakubali, si ndio? Mungu ni roho. Sasa kama unakubali Mungu ni roho na wamwabudu imewapaswa wamwabudu katika roho na kweli, basi alisema hivi, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Manake mtu pia vile alivyoumbwa, vile macho yake, mikono yake, midomo yake ni roho. Vita vya rohoni ni vita vya ufahamu wa juu sana, maarifa ya juu sana yanayozidi akili za kibinadamu, lakini yanayofunua vitu katika ulimwengu wa macho haya. Utaifuatilia hiyo somo katika mafundisho yangu ninayokufundisha kuwa rohoni ni nini, lakini najua hapo umeshaelewa. Umeshaelewa kuwa rohoni sio kule kuvuta bangi na kusema mimi sitambuliwi kwa jinsi ya mwili, ila mimi nayatambua yote. Mimi hapa ni tajiri, mimi hapa nimeshinda vita. Kuwa rohoni sio huko, sio huko. Kuwa rohoni ni kufanya kwa akili isiyoendana na elimu yako, umri wako, jinsia yako, Jiografia yako, uwezo wako, watu walio nyuma yako, lakini kufunua vitu vilivyo juu wasivyoweza kufanya. Wenye maarifa hayo, wenye elimu hiyo, wenye ujuzi huo, wenye nguvu hizo, wenye ndugu hao. Hiyo ndio anasema hajapata kufanya kusema kama afanyavyo mtu huyu, hajasoma huyu, lakini amewezaje kuyafanya haya? Ni kwa sababu ni wa rohoni, ameweza, amewaza, amefanya kwa neno, kwa uwezo wa Mungu anayejinyenyekesha kwake. Vita vyetu, kushindana kwetu, si juu ya falme, si juu ya mwili, damu na nyama, bali wote wanaowatawala na kuwaendesha, wanawaendesha kwa akili hii, wanawatawala kwa teknolojia walivyobuni kwa akili hizi. Mnaogopa na kutetemeka, mnamwachia Mungu kwa sababu watawaumiza kwa vitu walivyoviplani kwa akili hizi. Ngoja nibaki kwenye ile eneo, utanielewa, utanielewa. Umenielewa? Ukunielewa, umenielewa. 2 Timotheo 4 mstari wa 7. 2 Timotheo 4 mstari wa 7. 2 Timotheo 4 mstari wa 7. Sikia. Sikia, 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, anasema vivyo hivyo nami napiga ngumi, si kama apigaye hewa. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. We chao utakayeanza, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Mungu. Mungu yupi? Ukikufuru hii Biblia nitakukufuru. Waislamu ukikufuru Kurani yao wanaweza kukuchana chana sisi, kwa sababu serikali, usalama wa taifa, polisi, magereza ziko nyuma ya wote mtakaokuwa mnakufuru maandiko na Biblia. Ndio maana mnajua tutawafanya nini. Tutaongea walao kwa mdomo, tutakufa tukiwa tunaongea. Alafu Mungu ataamua kati yetu, na huenda mtatuua. Mungu akabadilisha, akaondoa enzi ya kishetani na ya uovu, akaweka enzi yake, na sisi tukawa tumo katika mamlaka na utawala huo. Anena kwa jinsi ya Roho. Yeremia 51 mstari wa 20, sasoma. Anasema wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita. Wewe mwanadamu, wewe Yeremia na mwingine yote utakayetaka, wewe ni ulungu langu na silaha zangu za vita. Kisha nielewa hapo. Madhara ya maneno mazuri ila yasiyo sahihi. Madhara ya maneno mazuri ila yasiyo sahihi. Nyimbo kama hizi ziliwekwa vizuri na wazungu, na ndio maana mabinti kama hawa wana mialiko mingi sana ya kwa wazungu na walio kwenye mamlaka wanaokubalika na wazungu, sababu nyimbo kama hizi zinaandaliwa, zinatungwa kwenye wakati kama huu. Yaani ikitokea mamlaka kwa kusaidiana na wazungu kwa masilahi ya wazungu zimemuumiza mtu wa Mungu, nyimbo kama hizi zinakuwa ziko nyuma, kwamba sasa mtu wa Mungu mwambie Mungu nifundishe kunyamaza, mwachie Mungu, kwa sababu kulikuwa na minyimbo imesha hiti, imesha hiti. Usipigane mwenyewe, mwachie Mungu apigane. Shetani ni mtu wa hesabu kali, anajua nini anaenda kufanya, anatanguliza nini. Kuna lijitu hapa liliongea maneno mazuri kuliko haya, mazuri mazuri sana. Matendo 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo, ana pepo yeye, ila uone aliyosema sio ya pepo, ila yeye ana pepo. Mchungaji, sasa kwa nini useme pepo mchafu mtumishi mwenzio? Haya, asante, lakini nimeshakusomea. Hata kama angekuwa mtumishi mwenzangu sasa anakemewa. Mwimbaji mwenzako. Haya, sawa. Huyu ni pepo wa uaguzi, ila aliyosema sio ya pepo. Alikuwa na pepo wa uaguzi, akatufuata, akatukuta, aliyepatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Amekosea nini hapo?
Linakosa gani hilo? Unaliona lilivyo zuri? Unaona linavyo sound? Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Nifundishe kunyamaza. Unakaona kanavyo sound? Maisha ni foleni, kila kitu kinasogea taratibu. Amini Mungu, iko siku Biblia inasema ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu. Kuna mtu mwingine anakuambia subiri foleni, mbele yako nimekuwekea laana na mauti, baraka na uzima, chagua. Mwingine anakuambia subiri foleni. Dunia haina huruma. Ukimhurumie mtu hata kwa kuzini na daktari, muhurumie mtu hata kwa kuzini na daktari, inabidi akusamehe. Biblia inasema usimwache mke au mume isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Umenifanya ning'are, unajichubua na mafuta inayoharibu sura yako, unabadilisha nywele zako. Aliyekuumba mwenyewe alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, akiwa anajua ulivyo, uko sawa, uko sahihi. Unaenda kupaka mafuta mirangi rangi, unasema amekufanya ung'are. Yeah. Mmenionyesha sababu nimechoka hapa, nimechoka hapa. Paulo akamwambiaje? Paulo akasemaje? Asa, mtumishi mwenzangu, umesema vizuri, sisi tuko pamoja. Mstari wa 18, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo. Unaona, yule ni kijakazi, sio pepo, lakini akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Aliyeongea ni kijakazi. Paulo akamkemea pepo. Onyo, tahadhari. Mkiona naonya jambo, namuonya mhubiri kwa kutaja jina lake au kwa kutaja kitendo chake, chutama. Ukijaribu kupambana na mimi, mimi nitakuacha umetoboka toboka kila mahali, nitakusambaratisha. Utabaki maarufu ndio, naweza nikakupromote ndio, yaani watu wakakujua baada ya mimi kukuzungumzia, lakini wakakujua ili upande juu na upasuke mbele ya macho yao, na hao waliokuona wakasema yuko wapi? Biblia katika Ayubu 5 mstari wa 4 na wa 5, Ayubu 20 mstari wa 4 na wa 5, anasema amjui kwamba shangwe ya waovu ni ya muda wa kitambo tu, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake hata kufikia mawingu, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe, na hao waliomwona watasema yuko wapi? Ninaweza nikakupromoti, nikikutaja, nikakuzungumzia, nikakupromoti. We cha kufanya chutama, hata kama nimekukemea. Vyovyote vile ukichutama utaendelea kuheshimika. Usijaribu. Nimeona aka katoto na nguvu yako, nguvu yako, nguvu ya kunyamaza, nguvu. Usijifanye unaweza ukazungumzia watu, ukajifanya mjuaji, kwa unajua kuonya na kufundisha watu wote. Nguvu ya kunyamaza. Wewe nyie watoto, wewe. Chutama, Jenerali CDF la mbinguni likiongea, chutama. Ujue aliongei tu kwa kukurupuka tu fulani. Fuata vizuri hii clip, fuate vizuri hii. Fuate vizuri hii. Itakuacha uchi siku nyingi sana hii. Itakuacha siku nyingi sana huko uchi. Haya. Ukimya, kuwa kimya. Ukimya au kuwa kimya ni kwa sababu tatu, wala si maana ya hekima. Moja ni mwoga, kwa kuwa una skendo. Sauli alipofanya maovu alianza kumwogopa Goliati, wakati huko alikotoka ameua Waamaleki mpaka akamwacha Agagi, kwa sababu alikuwa muhuni mwenzie, lakini alikuwa na nguvu ya kuua na kufanya chochote popote. Lakini baada ya dhambi akawa Goliati anajitokeza, anaropoka, anaongea, anafanya.
Sauli yuko amejifungia mahali, anamwachia Mungu mpaka Daudi alivyokuja. Goliati alipoongea akasema, wewe unanijia kwa mawe, unafikiri mimi ni ndege, mimi unafikiri ni mbwa mimi? Daudi naye hakunyamaza, akasema, wewe unanijia kwa jina, unanijia kwa fumo, unanijia kwa panga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ulioyatukana. Hakunyamaza Daudi, hakunyamaza. Wananyamaza waovu wenye skendo. Kimiona michungaji chungaji iko hapa, iko kimya. Wewe, tuna siri nyingi, ni uweni na naacha waraka mkubwa huku nyuma, naacha ujumbe nimechomeka kwa watoto wangu walio ndani na nje ya nchi. Hiyo mihubiri mtatafutana hii. Baadhi imewahi kushiriki mambo magumu sana hii. Magumu sana hii. Jambo la pili, ukimya ni unafiki. Maana hata Yesu wakati na wao walikuwepo watu ambao walikuwa wanajua haya yanayofanya sio mazuri, lakini wakawa kimya mpaka Yesu anauawa. Tatu, ukimya ni kwamba una maslahi. Una maslahi juu ya kinachoendelea. Unanufaika kwa namna moja ama nyingine. Ukimya si maana ya hekima. Ndio maana Sulemani hakusema Bwana nifundishe kunyamaza, ili wewe usimame mwenyewe, uhukumu mwenyewe, uongoze mwenyewe taifa hili kubwa. Anasema niongoze inipasavyo kuingia na kutoka, kuongea na kutenda. Na ndio maana makahaba wawili walipokuja wanang'ang'ania na mtoto Sulemani akasema Mungu, ndio maana nisema utaamua mwenyewe. Aliongea yeye akaamua. Watu walipokuja kusikiliza hekima yake, walimuuliza maswali, waliongea mambo mengi ya mitego. Aliongea, hakuongea Mungu. Yesu ndiyo hekima. Kwa mujibu wa Mithali 8, mimi ni hekima, nilikuweko wakati Mungu anaumba ulimwengu. Nilikuwa stadi wake wa kazi. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na hiyo neno alikuwa kwa Mungu, na hiyo neno alikuwa Mungu, pasipo yeye hakufanyika chochote. Yesu ndiyo hekima. Soma ukaone, aliongea mpaka dakika ya mwisho, kwenye saa tu ya kuuawa. Anapouawa tu pale ndio akuongea. Biblia ipo unayosoma, Yesu akujibu. Fungua popote unapopaona, popote. Yesu alipoongea hili, aliongea hili. Walipomwambia Beelzebuli akasema mnanivunjia heshima. Walipomwambia wewe mtoto mdogo hujafikisha hata miaka 50, akaambia Ibrahim angali kwako, mimi nalikuwako. Walipomwambia una pepo alijibu. Walipomwambia wewe ni mlevi alijibu. Biblia haijataka tunyamaze hata siku moja. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu maovu yao na Yakobo dhambi yake. Upige kelele usiache. Aliposema usiache, manake machawa wangeinuka na kumshambulia ili aache. Sasa hii nilikuwa nawaweka vizuri. Mkidhani ndo napambana, mkidhani ndo napambana, jipangeni, jipangeni wote. Yaani jumlisheni usalama wa taifa, wekeni serikali humo, wekeni magereza humo, wekeni mahakama humo, wekeni polisi humo, wanifanye chochote, ila nikipata upenyo kidogo tu nitatema moto tena. Mimi hapa nilipo nilishakatwa koromeo, kuua mwanangu mlishanikata koromeo, kimebaki ni kichwa tu kinaongea. Mkitaka pigeni, vunja na kichwa hiki, na hiki kichwa. Mlishakata koromeo, na yote namtolea Yesu, yote nilimtolea, vyote nilivyo navyo amenufaika navyo watoto wangu na watu mbalimbali. Sasa natoa na uhai wangu vyote namtolea Yesu. Endelea kubarikiwa na wimbo huo kwa kipande kidogo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Heri mtu yule ateswaye, afungwaye, auawaye, afiwaye, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Sasa nimebaki na nini? Nimebaki na nini? Yote natoa, uhai wangu nakupa wewe, mali zangu nakupa wewe, nimebaki na nini sasa? Sasa nimebaki na nini? Nimebaki na nini Mungu? Natoa, natoa, natoa kwako, natoa sasa, hata kama nilivikatalia, natoa sasa, hata kama niliviona vya thamani, hata kama niliona ni vya maonyesho, hata kama nililingia watu Bwana, hata kama niliwaonyesha watu Bwana,